So nilikuwa nimeishia masai za Malindi. Kuna kuwaga na dem fulani tulikuwaga naye chuo, waga iko involved na stories za real estate, si ndio?
Mm.
Na Malindi pia iko Kilifi County, so side za wife za Ocha,
Mm. Mlikuwa naye chuo wapi?
Kampo, University of Nairobi.
Okay. Okay.
Huyu dem atafanya ujue jo pesa ufanyaga watu wazeeki jo. Dem hajazeeka jo. Yeah, 'cause yeye alianzaga stories za self employment kitambo, like she's never been employed.
Mm.
So in the process kuna vile akaend up ame build some wealth, eh?
Yes.
So right now she like yani kaa yeye alienda kaka invest Malindi when no one was investing in Malindi. So right now she has like a lot of property and she disposes it.
Mm.
So tulikuwa tumeenda hizo masaid kucheck check hivo. Alafu yeah, so it's an interesting place. The only thing ni network. Kwa kuna watu wanashindwa kwa nini sikudu kitu yote nikiwa huko. Kuna network like hata zimeni microphone yangu ndio Ruto asisikie hicho. Hakuna network.
Mm.
Like totally unatafuta network, like damn, kuna parts
Na kunapata ni one bar inacheza one or two bars, eh? Mm.
kuna parts zile hazina network kabisa, but still of course, if you start looking at it ufike mbali kiasi, kuna jua utapata like kuna place unapata network, yeah.
Mm.
So tulikuwa tumefika hizo sides.
Okay.
It was a good one.
Mm.
Tukabaki nimeishia hizo masides za ile the monument inaitwa Vasco da Gama.
Monument gani? Oh, Vasco.
So niko hizo maside za Vasco da Gama nikasikia tu raya fulani ziko iko nini.
Mm.
So kaa kuna wasee wamekuwa wakicheki zile short clips zinaisha, raya fulani zikisema iko nini ina because I was with those hao nilipata nao hapo ni ma students I think wa Pwani University, yeah, baki nilipata nao hapo.
Ah, okay.
So it was a nice trip and but one of the things that really jazzed me was every time tukienda pahali tumekuwa tukiishia na mjunior, and the human brain inakuwaga so interesting.
Mm. No. Mm.
You can just look at this little person just becoming independent of sisi, like anatulose tu.
Mm. Mm. And I lose too.
Like the funniest part ile nilifurahia kabisa ilikuwa sasa tukirudi.
Mm. Mm-hmm.
So tukirudi hakuna vile nilikuwa na charge simu yangu, so I'm still charging my phone kwa hapo tukua ka airstrip kanaitwa International Airport, some embarrassing shit because that place is not international anyway.
Yeah.
So kakajam kuzia anataka kwenda kwa nini arudi chikitu ameenda hapo ka check in peke yake na akapita tu, tunamcheki huko ameishia.
Mm-hmm.
By the time tunapanda napata tu ashakalia kiti yake.
Mm.
Hey, iko tu. And to me that was I of course me at the same age I'd do the same because sisi tulikuwa na more independence than them, but to just see her like morph into whatever ana turn into, that was some good stuff to see.
Yeah, nangoja nini? Mm. Yeah.
So that was my weekend. Network huko ni shida. It's a very interesting place because in my mind I thought Malindi was a very dry place, eh?
Yeah.
Because inakuwaga semi-arid or something, but people there have tried their best, so kuna a lot of trees.
Mm.
It's very greenish, but nasikia time ya wakati wa kiangazi it's a very ugly place, but it was actually a place that looked really good.
Mm-hmm. So but nini wakati wa kiangazi ni when? Because it was rainy.
Hii time tulishia kuna rain.
I think was it August? August was dry. Mm. I think March is hot.
Yes.
I think around March huko it's very hot. Nishaikuwa huko but I've been there passively. One day, the first time nilikuwa huko nilikuwa na connect to Lamu. So I was there for like half an hour. Second day, the second time tulikuwa tumeenda mahali wanatengeza chumvi, Kensalt
Yes.
factory. I think it was just somewhere past Malindi town, hapo mbele tu. Inaitwa Geo place. Ka something, sikumbuki. So niona tu si town iko na much going on. Of course sikuweza kuangalia network iko aje, but tides were high. Ilikuwa ni August back then, eh? Nakumbuka there's a kid who almost drowned.
Yeah.
Tumekaa chini na raya fulani hapo, then mother akaanza kushout. Unaona vile wanakuanga aware of danger.
Yes.
So tumekaa na mother hapa, but pale hivyo mbali kuna kid walikuwa on holiday, but she could notice that there's some kid mwenye ana struggle. So jamaa moja hapo hivyo akakimbia and they were able to save the kid. So nikajua August Mombasa, nope.
Oh.
Juu unajua mi huchoma pale hivyo kwa shows tu. Si huenda unajua mi huenda mwingizwa baharini ni kama naenda kubaptiziwa. Kama nimeshikwa mikono yote mbili.
Hiyo 'cause hizo ni, yeah, one of the scariest things about nature, because I think hata tukiwa hiyo time, tukiwa hiyo place, one of the things that happened ni kulikuwa na hiyo warning ya the waves would be really rough.
So yeah.
So like one of the places ile udem alitupeleka lunch place fulani inaitwa ni Hemingways ama Hemingway.
Hemingways.
Unajua kwa masai za Malindi.
But si ni one of those posh hotels.
Damn, je, place ya kifahari jo. So dem ashatupeleka huko, alafu hii sasa ndio shida.
Kahema.
Mtu wangu hatujamraise vizuri. Ushaona ile mnaonaga like we failed as parents. Tumefail as parents 'cause aka mtoi kamezoea akienda pahali akiulizwa kama anataka kitu iko like yes. So that's where the problem started. Udem aliuliza like, do you want to go for a drink? I was like yes. So where do we go? There's this place called Hemingway's. I think it would be a nice place. Go like yes.
Ha.
So shit. So mkiingia tu kwa hiyo gate ya Hemingways, first of all unaanza kunotice.
You guys.
Kwanza hata kabla muingie Hemingways, kuna the route itself. So niyo kuna so apparently kuna Malindi iko broken down. Kuna side ya Italians, kuna the Germans na kuna the British. But the majority ni Italians. Then apart from Italians kuna like a lot of British, si ndio?
Yes.
So tulianza na side ya Italians tukaonyeshwa. So mnapitia ma places zingine hapo mpaka mnabaki mmecheki nini? Mnacheki, what did we see hizo side za British? Mnacheki azi Italy, mpaka hata games zinaonyeshwa huko ni Como versus Inter. Unajua hizo mascudetto manini nini.
Scudetto.
Alafu sasa tukaenda kwa side ya Britain. So hiyo side ya Britain sasa ndio tukaenda pio Hemingways. So mnafika tu kwa gate hivi kwa like iko nene. Ukiingia tu kwa parking lot, you start looking at this and you're like, this is a beautiful place.
Yes.
So mi nishajichocha zile za unajua siku moja naweza pata shilingi niamue kushtua bibi roho. So nishauliza like bei hapa ni nini? Nishaambiwa like right now it's off season, so the prices are much lower. It's off season right now. I think a room right now goes for okay, it's not a room but an apartment ile unaweza enda nayo as a family goes for around 80,000 shillings per night. You know, it's 80,000 shillings per night.
How much? 80.
Yes, off season.
Unajua ukiniambia nini? Ukinitaji hivi, was it on Monday? No. It was on Monday, yes.
Yes, nikikwambia.
Me, I thought I didn't hear nini hiyo T 8.
Ulisikia 8?
Yeah, not 8.
80.
So unajua jana sikwambia kuna, of course kuna hiyo group mendanga nayo like coast nini at the end of the year. So niko natafuta places naona ati kifanya ma conversion naona inakam around 7K. Sana shindwa mwafu yani ashaanza complain about Hemingways na ni 8K.
Yeah.
I was supposed to ask you.
Z. Ilikuwa 80.
Nikuulize ulisema Hemingways ni 8. You guy, because mi ningekuwa ningeenda hapo.
Ni 80K.
So niko like just save like 1 2 maybe if you have like 30K, eh?
So ni 80K. Yes.
Nashindwa, okay Buddha.
But sasa kitu moja funny ni watu wasawaiko nini mkiamua mkisha decide tulipwe na gava, mkiamua kwanza kutupatia the views that we deserve, tunafaa kuspend a night hapo 'cause ni a whole apartment.
Yes.
So mna get like a whole apartment.
Oh.
Yeah, nikikwambia hiyo place ni beautiful. Like pesa ni tamu.
Si nakwambia ulikuwa unatafuta ways to hema, you guy, Hemingways.
Nakwambia cheki, mko hapa mnakula lunch hivi, eh? Alafu waves zinakam juu hivi zinatandika glass like, chakarakarakara, like yani ni beautiful. Yani have you ever been a place like uko like ama nikuwe tu a government official because that's the easiest way kumake do hapa. But Hemingways ni beautiful. So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia LemFi. Na reason ya kutumia LemFi ni LemFi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya LemFi unaweza baki umetuma $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month.
Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. LemFi app unaweza baki umepata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Another reason ya kusign up kwa LemFi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje asi? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya. Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to LemFi using our QR code, baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, we mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile LemFi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha utabaki umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. Na we ni Iko Nini fan, because tunakuwaga na hizo raya zile zisizo za kawaida, kina Rogers Mvua. Rogers, asante sana for the super chat. Enda na familia hapo, because I think you get like a 3-bedroom apartment, and it's beautiful. Like it's Ian, sijui nikwambiaje.
Okay.
Ukifika kwa gate hivi kuna two pods.
Yes. Did you record something?
I don't know even if sina kwambia juu nilikuwa nataka nikae ni kama I usually come there. So kuna two pods, kuna like I belong.
You wanted to look like you belong. Yes.
Kuna hizo mapods hivi. Sasa off season ni 80K per night. When it's not off season, the cheapest ya hizo ni nini?
Siniambie ni one bar.
$1,520 a night.
Hizo ni ngapi sasa?
That's around 200K a night. That's the cheapest sasa.
Ah, cha jokes. So off season ni when?
Off season time kaa hii.
You guy.
So saizi ukienda niko like, oh, maskini amekuja.
You get
Okay,
Inasema kiambiwa tu the tides are high.
wacha tumuonyeshe room. Yes.
Nasema good tidings.
Unaenda hapo.
Ukae niokote huko.
Yeah. So vile nimekuambia, so tushafika pale, it's around lunch time. Wacha mtoi wangu achukue menu. Wacha anze kuoda vitu jo. Afu unajua mimi niko zile za na ushaita kuambia mtu cheza chini utatuaibisha wewe. So ja mtoi aka misbehave in quotes mpaka ikafika level ile sasa tuko mimi na wife, sisi ndio tunafaa kuhandle hii bill. Unacheki? Cause hai make sense sisi ku but huyo dem akabaki ame insist on handling the bill, but we felt guilty because it ended up being a very expensive lunch. Sitasema ni do ngapi.
Alichukua nini? Alichukua nini?
Ah, mtu wangu ako tu na za ovyo tu, ni story tu za burgers sijui and what and what, but ile ni place, si place ya kawaida. So bei, because even you're not just paying for the food, you're paying for the scenery.
God.
Like imeshikana na Indian Ocean, like pale inaishia ni pale Indian Ocean iko.
So niko na beachfront hapo.
So hata hiyo time kulikuwa tunataka kukaa chini, tukakuwa advised since kulikuwa na hiyo nini ya waves tusikae chini because hiyo breeze ilikuwa like too hard and whatever, but such a beautiful place. Wasata fikiri Hemingway wamenichotea, wajanichotea, lakini umeishi hapo jo, especially kama ni raia isiyo ya kawaida au zaishia kama ni raia ya kawaida and you just want kupeleka dem yako ama chali yako just for lunch, have lunch, it's still affordable.
Yeah. You can. Yeah.
It's still whatever, especially mkiwa watu wawili itakuwa much more affordable. I don't know kama lunch na dinner zinakuwaga na like off season. I don't think it's got off season and but yeah, it's a beautiful place.
Na pia kama huwezi afford for now unaweza Google, si ndio?
Yeah, note nione kama yes, ni Hemingway's Watamu.
Unaweza Google scenery. Ish. Oh, ilikuwa Watamu.
Yes, guy place. Yeah, si Watamu iko Malindi.
Oh, Watamu is like
Tupatane Malindi. Ding ding.
a 20 minutes drive from Malindi town, si ndio?
Yeah, yes.
Okay.
Wacha nicheki hapa Watamu beachfront.
Watamu nishaienda. Kuna ninja ziko na nduthi hapo zinaitwa Turtle Bay.
Yeah. So
So I don't know if you saw Turtle Bay, because pia Turtle Bay hiyo area sasa ni ya Waitaliano completely.
yeah.
So hapo ndipo nilidoze, nilicrash kwa raya fulani hapo. I was supposed to wake up the following morning and then proceed to Lamu.
Yeah.
So nilifika that time, nilifika Coast, nikaenda Watamu, akanipick, tukaenda tukabook bus ya kwenda Lamu the following day. So I had to come back and crash hapo nini, hapo karibu na Turtle Bay.
Sasa ilikuwa kwa dude, ni dude tu. I don't think hapo amezoea kulala na nguo. It was weird.
Yeah.
So mimi, of course, it's a huge bed. It's a weird story. Huge bed, eh? But huko juu ya joto. You guy naona raia inaniambia, "Ah, sawa, si utalala hii side, eh?" Of course na yeye ako hii side. Raia iko terengenge jo.
Yeah. Hiyo niwezi niambia. Hiyo raha iko inataka kundule hiyo.
Jesus. Ah, ah, zi, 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 zi. Of course.
Iko inataka kundule.
Me had my clothes on. Eh?
But yeye alikuwa anataka kundule. Hata kuwe na joto aje unaweza.
You guy ilikuwa terengenge. Yeye alijirap na nini? Na bedsheet. But he had nothing on. So mimi niko, hey, okay. Okay. Sawa. You guy, I just tightened my belt. Nikalala hiyo side, of course the yeah.
Or tighten the belt just in case. Eh.
So now asubuhi, of course, tatafuta bafu. Ananiambia, okay, so pale nje, just choose a corner. Uko na maji na bucket. You guys, yo, just bathing under the moonlight.
Oh.
Eh.
Oh, so unatafuta tu kakona fulani huko nje.
Yes, hakuna.
Unasikia kapaka kamepita kako na kuona Ian.
Ilikuwa sawa. Eh?
Mtu wa bara. Mtu wa bara umekuja.
Ah, ya raya. Sa iko nini? Ukitaka kujua raya za nyota, iko Ujeru. Iko Ujeru.
Oh.
Eh. Eh. Unakumbuka ile raya nini? What have you ordered? Kasema nini?
Kao.
Akao badala ya beef. You guy manzi yake ako like, we need some work on you, man. Eh.
But sasa nini, niko nachekio Watamu. So kuna rooms ka saizi, Ian, si nakwambia ni off season.
Yes.
Saizi since ni off season, Ian, hii ndio time yako ya kwenda huko. Acha nikwambie
So nakwambia good tidings. Yeah, nikisikia tu the weather is not.
how much a room is going for right now. Watamu. So if you're checking in on the 1st of June, unapata a room from $475. So yes.
Oh, sahi. Okay.
The 3rd to the 4th of June, ni $808 ama $950. Hiyo pia iko. Hiyo ni one room, one room, two adults, no children.
Tafutia Chris you guy.
Because unajua tu ukilipa pesa kaa hiyo umekuja ngono. So hiyo ndio place pia naweza sema like kwa madem out there, niko sure madem watakagi kuambiwa hizi stories, lakini ni poa tuambie madem. Time kama hii, Ian, time kama hii ndio Charlie akikwambia tunaenda Hemingways na umetoka Nairobi.
But unafikiria you guy. Yeah.
Na hii raya unajua na try kuhit it. Tafadhali usiende Hemingways. Because hii raya itakuwa imespend dojo. Kuna penthouse apartment, Ian, eh? So penthouse apartment ni price for 8 adults. Mnaweza ichukua as 8 adults, si ndio? So the price for 2 nights, naanga nikikwambia, because sasa lazima mboard 1520 per night and lazima mchukue 2 nights minimum.
Uko umeniambia ni 1520.
So since ni 2 nights minimum, ona hiyo bei iko hapo. Saizi ni off season. 2 nights minimum.
Penthouse.
Cheka hapo chini. Yeah. $3,040.
3,000 USD.
Yes. Yeah.
Hiyo ni pesa ngapi ukiconvert?
Kitu ka 420 hapo.
You guys wezi, ai, you guys wezi pata usingizi.
Okay. Hey. Alafu sasa hiyo siku utapata hata umefika hivi, kwa sasa mko different rooms, mtakuwa mmeenda ka familia.
You guys naweza na nikilala hivi. Eh.
Pata jo dem yako iko like, hey, you know what you've done? Sasa tuseme si wife, eh? Ni kadem fulani unakatia. Maybe the first time kanataka kukupea. Kako, you know what? You brought me to Watamu. Cheki. Kula vitu vitamu. Alafu hiyo time ndio deki ya mwezi. Isiamke.
Ihema.
Eiheme. Alafu umelipa hiyo do yote.
Ah, yeah.
Umelipa hiyo do yote. So
Hey, you guy naiweka cocaine.
yes, but I really enjoyed, man. Like so nili I had lunch at Hemingway's. Really enjoyed it, but it's a beautiful place, man.
If you are ushajiuliza if you are conceived in such areas, you get ungekuwa na such thug rock life. Have you ever thought uliconceiviwa wapi?
Najua tu ni thug rock tu ilikuwa.
Ama ilikuwa heat of the moment?
Yeah, mi najuanga siku zile umoja anatusumbua. Nitulize roho. Nikatulizwa roho jo. Like Yeah, so that was my weekend.
Okay.
Yeah.
Sato nilienda Kisiangani. I was supposed to do something na yeye on Friday.
Shit, I should call Kisiangani. Kisiangani, pole man.
Yes.
Yeah, okay. I'll address a few podcasters.
Si nilikucall saa tu asubuhi. Nikuuliza, ayo nilikuwa nataka kuambia by the way nataka kufika hiyo area. But ulikuwa occupied. Ukaniambia huko hakuna network. So nikaenda hiyo area. Kwa tuka catch up tu.
Oh, okay. I need kwenda huko.
Yeah. Yeah.
Sijaenda.
Yeah.
Kwa sababu alikuwa amenihit up akiniambia niende. But imekuwa just one of those hectic weeks. So that's the first thing that happened. Eh? The next thing that happened, nikarudi. After kurudi, so tukarudi Sunday jioni. Watch that dead, nini ni dead rubber ama inakuwa what rubber game ya Arsenal versus Southampton.
Okay.
That useless freaking game.
Oh, okay.
So watch the game, of course we won it, but who cares?
Uh-huh. You're Sunderland.
Yes,
No. Si Sunderland, Southampton.
Southampton, yes.
Yes. Ah, nice.
Alafu sa Monday, Monday nilikuwa na nini na inaitwa nini, nilikuwa na a date with what's nilikuwa na a date with ule msee like dietitian wa gym. 'Cause sijakuwa nikifuatilia diet yangu, nimekuwa tu niki nini na avoid sugar, but I don't follow any good pattern. You know, you're supposed to be very disciplined with your meals. So nikaamua kwenda huko. Alafu after kwenda nikaingia tu kwa gym direct, 'cause sikuwa nataka, 'cause nilienda huko around 9, nikaingia tu kwa gym direct.
Yes.
Alafu tuko tuna do cardio, mostly cardio stuff. I think I ended up overworking my back. So Tuesday nilikuwa na feel pain. By Wednesday hata kuna video fulani short nikidu nilichukua muaga na ile ni so zile ni zangu zile mu hit na maji alafu naziweka huku nyuma.
Yes.
So I had that, and then now all of a sudden I got a liquid ass, and I've been liquid assing, man.
Okay.
Like unajua ile kuha kwa nini kwanza nasikizaga kina wife akibonga na madhake ama sister zake, 'cause nakwambiaga ile inakuwaga mixture of TZ and Coast. So hapo inakuwaga kaka mjaka nimenyamaza nje ku understand Kiswahili. So nasikiaga like alikuwa anaharisha. So unajua vile mtu semaga alikuwa na hara au semage na hara, nasema anaharisha.
Unahara. Eh. Unaharisha.
Yes.
Ah.
So nimekuwa nikiharisha jo, like the past few days have been rough, man. Like so yeah, that has been the nini.
Yeah.
So ile sijui kama imekuwa is it something I ate huko.
Let me switch this up.
Alafu pia now on Tuesday pia nilikuwa na, ama ni Wednesday nilikuwa na fever, so I don't know if it's the fever that ilikuwa inaleta hiyo story yote. So yeah, it's been a rough one. Mr. Ian hapa ana deal na camera kama mnashindwa nini na happen. Adeal na camera. Tuambieni, how does the nini tumeamua ku darken picha kidogo, does it still, can you still see us ama hatuwezi onekana?
Complain.
Yes. 'Cause kuna msee mmoja ameniambia picha iko saturated sana. Kuna msee ameandika hivyo. So kuna mtu kama huyo, but wacha tucheki. So wacha tu read a few comments. And leo tuko hapa for strictly 2 hours. Na tuko hapa for 2 hours 'cause after hapa na nikupeleka wife OC. Na ni watu watashindwa bila mimi ni mtiaji. But wife I feel poor. And that's why na feel hiyo story yetu ya Coast. 'Cause on Tuesday I felt like I had a fever. I don't know kama hata Wednesday nilikwambia like, sijui kama nashikwa na malaria. Sijui kama ulicheki nilikuwa nasema hivyo.
Wednesday. Yeah.
Alafu kuna siku gani nilikuwa jana mtu aka cancel, nikakwambia like hata si feel poa.
Jana nilikaa. Yeah.
Wewe nza hepa tu acha ni. 'Cause ule mse wa China alikuja baadaye. So kulikuwa na hiyo whatever. So since then kuna vile pia mtoi hakuwa na feel poa. Alafu sasa ni wife.
Sijui kama ni change of weather, 'cause nakumbuka even the last time 2022 I was nilikuwa hizo side za Coastal.
So
And of course ni lini tulikuwa na nyinyi? Was it last year? It was last year. So nakumbuka hata nikiuliza wife wako like, is it something, what happens? 'Cause every time nikienda Coast nikirudi nakuanga na homa ingine mbaya sana. So I don't know if it's change of weather or what it was, but ile time tulikuwa na nyinyi I didn't experience anything. Na pia I went back during November huko nilikuwa sawa, This time I was okay.
Yeah, 'cause
But ile time ingine was nilikuwa mbaya sana.
Yeah. 'Cause mi kitambo ilikuwaga nikienda ocha lazima nikuwe msick, na nikienda Mombasa lazima nikuwe msick. Kitambo hata kabla uende Mombasa you had to take anti-malaria drugs nini nini. But I think tumekuwa tuki hii kitu moja nilikuwa nikiona Steve Mbogo anasema sijui GMO mosquitoes. Those GMO mosquitoes are very good. They are the reason why malaria may reduce. That's why kuna prevalent. Like nilikuwa nabonga, I think nilikuwa nabonga na nephew yangu. Nisikia nikimuuliza akisema yeye hajaishi kuwa na malaria. Wewe ulisema wewe ushaishi kwako?
Z.
Pia hujaishi kuwa na malaria. And the reason behind that ni hizi zilikuwa released hizi mpya whatever whatever. So they actually help. So sijui nini mbaya na nini.
Okay.
So after hapa na need kupeleka hosi alafu tutajua ni aje. But sasa kuna kitu moja. Wase wote, video quality noma. Yes, tumekam kujua jo camera jo enyewe iPhone ni kali but camera is a whole different story. Kuna mse mmoja amesema kitu interesting. I think ni Duncan Ojwang alikuwa anasema kaa tunaweza muinvite. Sutaka sana kuinvite wase wajulikani, si ndio? But shida yenyu ni hamkuwagi ready kuwa vulnerable. I think one of the things ile kama umewatch Iko Nini long enough, ushasikia tukiambiana like some of the darkest stories, yeah?
Yes.
If you're not a celebrity, si ndio, in quotes, if you're just here to play safe, it won't be an interesting show.
Yes. Yes.
Mi naweza taka sana kukaa chini na raya za kawaida, but naweza taka kukaa chini na watu wako ready kushare like their deepest family secrets. Achika vile nilikuwa naambia gase mother alikuwa anauza weed, nacheki stories nishaipatianaga story ya mother kuuza weed. Nishapatiana story huyo anko yangu ile aliintroduce mother to stories za weed. Anili ile anko yangu wa Ngamote Rijela Romgi Ngamonegi, I interviewed him just to show people that these were not fake stories. Akapatiana story ya ule anko yangu moja nilikuwa semaga kwa mtiaji alikuwa anaitwa Matara.
Yes.
Ile raya ya umekuja kutuona. Jeni we umetuona enda.
Umetuona sha.
So if that's what we are coming from, that so now nikikaa chini na wewe, na the only thing unaweza sema ni Ruto must go, it's not an interesting conversation. Nikuulize uli grow up wapi? I mean, grow up na watu ya alafu there's nothing interesting.
Pia
Like tunataka hizo interesting stories like
Rapcha akisema ati nini, part time keja ilikuwa gaba.
yeah.
Raya za cham. Una imagine sasa raya zimekaa mkunywa mudi lakini hawaongei because you don't want to disclose your location. There's a bunch of strangers in your living room.
Who've come because of your mother's nini. Yeah, so those are the interesting stories. So wase wengi because nani Duncan usikafikiri ni wewe peke yako. Like I get such stories, like such requests kwa wase wengi sana, but I'm always like, if you're not ready to kupatiana something that's interesting, like people can unaweza kuwa vulnerable ama unaweza tupatia like a deep, deep family secret that you are not sure if you should have told us. Then it's not an interesting conversation. Otherwise, anyone can come here and try and convince us about Jesus.
You guys, yes.
Because mu get hizo pia. Hizo za, I mean, kikuja tu nikae na yeye chini 1 hour hivi nita convince Jesus is real. Niko like, ira na assume. Like I have a whole library of information.
Yeah.
It's called internet, and not just internet. I have like the fastest internet possible hapa Kenya. Naweza watch 50 sermons if I want.